Anayekuja kuishangilia Simba ndio star wa kwanza wa Simba. Kwa miaka miwili tumekuwa tukitumia mtaji wetu wa mashabiki kuufanya uwanja wa Mkapa kuwa ni machinjio rasmi ya timu kutoka mataifa mengine. Wamekuja wageni kutoka Congo, Egypt, Algeria, Zambia, Swaziland, Djibouti, wapi kwa miaka ule mwaka wa juzi ule, lakini wote wakifika taifa ni kichapo tu. Pamoja na kwamba kuna wafungaji wetu waliokuwa wakitufungia magoli kina Boko, Kagere na wenzie, lakini hawa wanahanikizwa na kuchochewa na kupewa ari na star wa klabu ya Simba ambaye ni mshabiki anayekuwepo uwanjani. Kwa sisi mshabiki sio mchezaji wa 12 kama lugha ya Kiswahili ilivyozoeleka. Sisi mshabiki ni mchezaji wa nafasi zote uwanjani. Anaweza kucheza namba 7, anaweza kucheza namba 6, anaweza namba 10, namba 11, akacheza goalkeeper. Always Simba inapata sana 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 ushindi kutokana na pressure ambayo wapinzani wetu wanaipata kutoka kwa washabiki wetu, ukiachana ubora wa kikosi chetu. Jana nilikuwa mahali na Meddie Kagere. Nikamwambia mzee, sasa mtashinda hii mechi, maanake unajua Simba kutolewa raundi ya kwanza sio tu ni fedheha, lakini ni maafa. Yaani ni maafa kabisa. Sisi wenye roho ndogo anaweza ikapatikana bonge la story yani. Mnashinda. Akabana sasa, kwanza sisi silaha yetu ya kwanza kabisa ni wale watu wale. Huwa tukiwaona wale wakiwa pale jukwani tunapata kama wazimu hivi. Jana ameniambia, sio juzi, jana. Yaani hiyo maana yake nataka kuambia wafuasi wetu waelewe wachezaji wanapowaona wao na wakiwa wamejaa pale, namna gani ile fighting spirit inavyoongezeka katika miili na mioyo ya wachezaji. Wakiwa wanashangilia kwa nguvu, wanazomea wapinzani wetu, una demoralize. Walikuja wale ile timu tuliocheza nao kutoka Algeria inaitwa nini? Saoura. Wanaingia kutoka changing room kwenda kufanya warm up. Walivyoona wale watu wale hawajazoea kucheza na washabiki wengi vile. Kwao wanajaa, lakini sio watu 60,000. Uwanja wao na watu sio 20,000, sio 15,000. Wakashangaa ile, wakaanza kupiga selfie na washabiki kama mliona zile picha. Mwaka jana Simba iliongoza kwa kuingiza washabiki wengi kuliko klabu yoyote Afrika kwenye Champions League. Kuliko klabu yoyote yoyote Afrika nzima. Kwamba kila mechi ya Simba ilijaza. Naamini mwaka huu kwenye tuzo za washabiki bora, naamini CAF wataipa Simba. Wanatoaga tuzo zile za mchezaji bora wa ndani, mchezaji bora wa Afrika, si timu bora wanawake, klabu bora ya mwaka, na wanatoaga tuzo ya mashabiki bora ile, no doubt. Nimekwenda Cairo, nimeshuhudia, nilikuwa na hofu labda wa Egypt kwa sababu mashindano yanafanyika kwao watakuwa watatupita. Yaani hao ndio walikuwa wapinzani wangu nilikuwa naona. Lakini baada ya kushuhudia mashindano yale ya AFCON na ninaangalia mechi za Afrika, Simba ndio club pekee Afrika inaingiza watu 60,000 katika kila mechi. Wengine wana leo mechi 25,000, leo 30,000, sisi ni kila mechi, na lazima tu maintain hiyo status yetu. Na wenye ku maintain hiyo ni washabiki wetu. Tunawategemea wao waje watujazie uwanja, waje watusupport.
Juzi nilikuwa nimeangalia mechi ya Azam, maona washabiki walikuwa wengi pale, sijajua kama namba yao imefika 60,000, sidhani, lakini membo wale wameingia bure wote, ukiacha jukwaa kuu lile. Si watu wetu wanalipa, hawaingii bure. Na good luck for us, mechi iko Jumapili, tena tumeweka time nzuri saa 10 jioni. Yaani mechi iko siku nzuri, muda mzuri, na tumetoa taarifa ya viingilio mapema. Selcom washaanza yao, Alhamisi vituo tutavitangaza Dar es Salaam nzima, maeneo tofauti, na gari itakuwa ikipita. Nia yetu ni kuwafanya Watanzania hususan wana Simba tumiminike pale, na uje na jezi ya Simba. Si jezi zetu tumeuza na zinaendelea kuuzwa. Mtu akishaingia pale wale Songo uwanja wao ule ni kama tandika mabatini vile. Wale wakishaingia pale wakishaona ile crowd pale ya watu 60,000 wanafungwa kabla mechi haijaanza. Na tusije uwanjani kama picnic. Yaani watu wasichukulie sasa hivi, maana mimi naona kwa Simba tushafanikiwa kujaza kuwa na ile hamasa kujaza uwanja. Lakini tabu yangu ambayo changamoto kubwa tulionayo na ambayo kwangu naiona ni kama ninao wajibu ni kuwafanya watu washangilie uwanjani. Naangalia mechi za Uingereza. Uingereza watu wanajaza sana viwanja. Ligi nzima wanajaza. Lakini watu wanashangilia magoli, wanashangilia chenga, wanashangilia tobo, wanashangilia kwenye Simba. Tunataka tuwe kama Uingereza, tunataka tuwe kama Ujerumani. Au kama Uingereza iwe kama Liverpool. Mwanzo mwisho mnashangilia. Mkiwa mnashangilia vile ndio mnawapa nguvu. Lakini kama unakaa unasubiri mpaka Shibobo ampige mtu tobo ndio unyanyuke, sasa ilete hamasa. Manake faida ya wewe kuja uwanjani pale ni kushangilia na ikibidi kuwazomea wapinzani wetu. Kwa mimi naomba changamoto tulionayo ni kuhakikisha kwamba watu wanakuja uwanjani, sio pale, sio mahali pa picnic. Pale ni sehemu ya kushangilia, kuzomea, kufurahi. Hawakuja mpirani unasubiri mpaka Chama apige dagidagi zake. Hapana Sheikh. Mwanzo mwisho ukizima mpira tukiwa nao sisi amsha amsha. Kama mnakumbuka mechi na Vita, haki ya Mungu, zile dakika 15 za mwisho zilikuwa ndo dakika zangu bora nilizowahi kuzishuhudia Tanzania katika mchezo wa mpira wa miguu. Dakika 15 za mwisho zile, uwanja umesimama hivi, vibe uwanja mzima. Pale lazima ilikuwa goli wafungwe tu. Yaani dakika zile unaona kama sio dakika hii tutapata goli dakika hii, kama chuma kaingia hapa wakachiana mara na wametukosa wao. Aishi Karusha umekwenda pata Boko Haruna chuma, lakini ilikuwa ni pressure ya wafuasi wale 60,000. Hasa hii tuifanye kwa Songo. Songo sio timu ya kubeza. Tumeona mechi yao, tumeangalia timu nzuri, wanacheza vizuri. Kwa hiyo tuseme kwamba kusema tushawatoa, hapana. Hapana. Kwa hiyo naomba wana Simba wenzangu, Watanzania wenzangu, tumiminike kwa wingi kuhakikisha kwamba mechi hiyo tunakwenda kujaza uwanja na tunashinda. Na mimi niombe vyombo vya habari kama ilivyo kawaida ya support yenu kwa club, mimi nalipenda lile amsha amsha la siku mbili za mwisho zile. Kama mechi Jumapili, Ijumaa na Jumamosi. Sababu ukianza mapema sana Watanzania nimeshajua utamaduni wao, wanasahau alafu wanazoea. Unawapiga siku mbili za mwisho. Kwa hiyo naomba support yenu, tutakuja huko kwenu kwenye vyombo vyenu kuzungumza, kuhamasisha, kuleta hiyo hamasa, kuhakikisha kwamba tunajaza uwanja. Tunajaza uwanja. Na mimi huwa katika mechi za Champions League hupenda kukaa na kule kwa oeoe kule kwa Watanzania wenzangu, kwenda kuhakikisha kwamba watu wote uwanjani wanahamasika. Kama nilivyowaambia, Hii ni Champions League. This is Champions League. Kocha Patrick Aussems, kuna mechi tulienda kucheza na Nkana Red Devils Zambia, Kitwe pale. Wale afya kwanza waliupiga mpira mwingi mno wale Nkana. Hasa mimi nilitoka half time nikashuka nikaenda changing room kusikiliza au kuonana uso. Mimi napenda kuonana uso kwa uso, macho yangu na wachezaji wakati tukiwa tumezidiwa, waone sura yangu mimi ndio inayofanana na washabiki huko. Tukiwa tumefungwa hivi, napenda half time kocha kishamaliza nikae niwaangalie, tuseme kitu nawaangalia tu. Wakiona ile sura yangu wanaona ndio wana Simba wote wako kama Haji sasa hivi. Hasa wale walitupigia mwingi sana. Kocha wetu alisema, nyinyi wachezaji, hii ni Champions League. Hii sio ligi ya Tanzania, hii ni Champions League. Mkicheza hivi mtapigwa 40 hapa. Sasa ile neno mimi liliclick kwenye ubongo wangu, napenda sana kulitumia. Hii ni Champions League. Kwa washabiki wenzangu wa Simba, hii ni Champions League. Wachezaji kazi yao kucheza, sisi kazi yao kusupport. Kipindi hiki alhamdulillah hakuna mvua, hakuna cha nini. Mvua ikinyesha ni ile ya kisimba simba ile. Si mnaijua? Haya, lazima Jumapili kwenye saa 4 saa 3 tunaiachia afu tunairudisha. Lakini mvua ile yenyewe ya kutuzuia kuja uwanjani haipo. Twendeni. Na lazima tuwaonyeshe hivyo watu sasa hivi yani, na tukimaliza hili naomba nisaidie. Mimi sijajua kitu gani nifanye katika kitu ambacho naumia roho yangu ni kuona baadhi ya mechi tunakuwa 60,000, baadhi ya mechi 7,000, baadhi ya mechi 20,000. Yaani kila nikitafuta namna ni tufanyeje, nakaa na wenzangu, hebu tushauriane tufanyeje. Huo ni utamaduni wetu kwenda mpirani. Of course mimi sina wasiwasi, Jumapili tutajaza. Hiyo sina wasiwasi hata kidogo. Lakini kimalizika pale tunacheza mechi za ligi. Tufanye hivyo. Klabu inapata mapato, wachezaji wanakuwa na hiyo ari. Sasa mimi leo nimezungumza sana kupitia kwenu na washabiki wetu, nanyi mtusaidie kuyatangaza haya ambayo tumeyasema. Mwisho kabisa kabisa, kwa kuwa mechi hizi za weekend zinahusisha na klabu nyingine za Tanzania, tuzitakie kila laheri. Azam, tukianza na KMC ambao wanacheza Ijumaa saa 9 kwenye uwanja wa Taifa. Watanzania wote tuungane kuishangilia na kuisupport KMC siku ya Ijumaa saa 9. Hii ni timu ambayo imepanda ligi kuu, huu ni msimu wake wa pili, lakini imeonyesha kwamba inao uwezo wa kupambana. Imeenda kucheza away na Kigali FC, imepata suluhu ya bila bila. Hasa lazima tuwasupport Watanzania, tuungane kuisupport timu hii ya Watanzania wenzetu kuhakikisha kwamba inafuzu, lakini pia kuwasupport Azam ambao wanacheza Jumamosi kule Chamazi, nao wanafuzu, washatangaza viingilio vyao, wamesema pale ukija unakuja na ukwaju unapata. Uwanja wao ule watu 7,000 hatushindwi kuujaza uwanja ule. Na hizi mechi zote hizi sisi watu wa Simba tutakwenda. Kwa naongea leo na CEO, tunakubaliana mechi ya KMC tunakwenda, na tunaomba wana Simba wote twende. Mechi ya Jumamosi na Azam tunakwenda Chamazi, na tunaomba wana Simba na Watanzania wote twende kama itakavyokuwa Jumapili. Lakini pia kuombea heri Yanga ambao wanacheza kule Gaborone siku ya Jumamosi. Ni ngumu sana kuiombea dua Yanga, ngumu ngumu. Katika vitu vigumu duniani ni kuombea dua Yanga, hasa dua la kheri. Lakini si Watanzania hawa na wanawakilisha nchi. Kwa pale bendera inapanda pale ya Tanzania, ya Kafu, ya Botswana, bendera yetu ipo kule. Ingawa siku hizi katika utamaduni wa sasa hivi Vilabu havipigiwi nyimbo za taifa, lakini bado wale ni wawakilishi wa Tanzania na hawakufanya vibaya sana kama watu wanavyofikiri kwamba kutoka sare hapa ya magoli 1-1 basi Yanga wanatolewa. Mimi sidhani hata kidogo. Kwa namna walivyocheza second half wanaweza kabisa kupindua matokeo kule, na sisi tunaombea dua, sio tunaombea dua tunawapenda hata kidogo. Mimi sijawahi kuwapenda Yanga na sitawapenda, lakini naombea dua kwa spirit ya nchi na kwa spirit watu wengi, kuna point watu hawaielewi ambao ni kubwa kuliko kitu kingine. Ukiacha spirit ya taifa letu, timu hizi zikifanya vizuri mwakani tuna uhakika sisi wa kupeleka timu 4. Simba hakuna mtu anaibisha kwamba ndio iliyosababisha CAF watuongezee timu. Sasa lazima tuziombee wawakilishi wenzetu hawa wafanye vizuri ili tu maintain hiyo status. Ya lazima tuifanye iwe ibaki hapo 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 hapo. Ukishakuwa una uhakika wa timu 4, maanake una uhakika kila mwaka kwa hadhi na ukubwa wa klabu ya Simba, kila mwaka una uhakika wa kuwakilisha nchi kwenye CAF tournaments. Ndio hoja yetu. Wengine wanasema wewe unajua, naona mitandaoni Haji unatukosea mwaka jana, Zahera alifanya mambo ya ajabu, rafiki yako Dismas alikuwa anatuchora na tukifungwa goli 5-5. Nikaambia jamani, hiyo ndio ushabiki. Yaani tusiweke huo, hayo yashapita. Jana nimesikia Dismas anatuombea dua na sisi Simba, Azam anatuombea dua, nimemsikia msemaji wa KMC anaomba dua. Yaani ikishajengeka hivyo, Watanzania wengi tukishaona hiyo fursa na umuhimu wa kusaidiana kama club kwenye CAF tournaments, na kuhakikishia timu za Tanzania zitafanya vizuri sana. Mwaka jana hali ilikuwa mbaya. Hali ilikuwa mbaya. Mechi na Vita, hali ilikuwa mbaya hapa mpaka ikabidi niseme maneno magumu sana. Lakini sisi tumesema tuyaache. Tuiangalie nchi. Tuangalie utaifa wetu. Mwaka jana hali ilikuwa mbaya sana. Kuna mechi na Nkana nitamani maki sijui ilikuwaje, tulianza kupigwa goli tano. Basi kuna kipande kama na watu 7,000 hivi kilipuka. Lakini sisi hatuwezi kufanya hivyo hata kidogo. Na katika vitu wana Simba, Mungu na washukuru kuzaliwa kuipenda hii klabu, wana kitu fulani maskini ya Mungu ukiwaambia wana Simba jamani hili silo, watabishana watabisha, lakini wanapenda kusikiliza maelekezo ya viongozi wao. Mechi ya Gaborone hawakwenda. Wale Botswana wanaweza kupata goli, hakuna kelele ya ushangiliaji, uwanja mzima kimya. Imefungwa nchi. Imefungwa nchi, hakuna mwana Simba. Mlisikia ni kelele ya goli la Botswana? Angalieni kwenye clip zenu, kimya kwamba imefungwa Tanzania. Na ndio tunachotakiwa kufanya. Ni hicho nacho wenzetu wajifunze. Yaani safari hii wajifunze. Wasilete ubishi, wajifunze. Tumeonyesha juzi mechi na Botswana utaifa wa wanasimba ulivyo. Kimya, pamoja na yote walifanyia mwaka jana. Kimya, kwenda mtu mpirani. Nilisema juzi alikwenda Macho na yule mzee nani si, watu wawili tu. Tena wako katika laini zao na mipango yao. Ndio Tanzania huo. Hasa mimi tunawakaribisha Young Africans waje Jumapili. Wasipotushangilia wakae kimya. Hawawezi wasije. Subsi 60,000 wala ni kitabu. Simba tunafika pale. Malizia kwa kuwashukuru sana, naomba support yenu sana. Tunaomba support yenu sana sana sana. Kwa Simba Sports Club, kwa vilabu vyote vya Tanzania na kwa wenzetu wanaowakilisha Tanzania kupitia Zanzibar. Hawa hatuwazungumzi. Tunajisahau, hawa nao wanawakilisha Tanzania. KMKM na nani? Ha? Na Malindi. Hawa wanawakilisha nchi. Bado hata kama Zanzibar kwenye CAF inatambulika kama nchi, lakini Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nao tuombee dua vile vile. Hebu fikiria Jamhuri ya Muungano ina timu 6. Hakuna taifa lolote Afrika Lenye uwakilishi wa timu sita kwenye CAF tournaments, timu sita. Maana yake nini? Maana yake sisi tunao fursa ya siku moja Mungu akitujalia, mfano timu tatu CAF, tatu Champions, tukawa na kundi lina timu tatu katika kundi moja. Timu sita zote zikifuzu na kuwaje? Pata picha. Zote zikiingia group stages. Ni fursa ambayo Watanzania tuitumie. Hope yangu ni kwamba tutawatoa UD Songo insha Allah, kwa maandalizi yetu, mipango ya club, lakini na kwa matakwa ya aliyetumba sisi na wao. Thanks a lot.